Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu Elimika Sasa. Leo tutajaribu kumuona kiumbe mmoja mzuri sana anayevutia karibia kila binadamu hapa duniani, na huyu si mwingine bali ni ndege anayeitwa tausi. Tausi ni mmoja ya ndege wakubwa kabisa ambao wanaruka, lakini ndege huyu ana sifa ya kuwa na manyoya mazuri zaidi na mapambo mazuri zaidi pengine kuliko ndege yoyote duniani. Tausi dume ana uzito wa kilo 3.8 mpaka 6 na ana urefu wa sentimita 140 mpaka 160, na ukijumlisha na urefu wa mkia wake basi anafikia urefu wa sentimita 180 mpaka 250. Na tausi jike huwa na urefu wa sentimita 90 mpaka 110. Yeye ni mfupi kidogo, na pia huwa na kilo 2.8 hadi kilo 4. Kwa hiyo kama nilivyosema, hawa ni moja ya ndege wanaovutia zaidi hapa duniani. Ukijumlisha na urefu wa mwili wake na mkia wake, basi mkia huchukua asilimia 60 ya urefu wake wote, yani mkia unakuwa ni mrefu zaidi kuliko sehemu ya mwili. Sababu za mikia mirefu kwa hawa ndege ni namna ambavyo wanavutia wenza wao kijinsia, yani wenza wao wa jinsia tofauti. Kwa hiyo anaponyanyua mkia wake namna hii, kwa ambao ushawahi kuwaona, basi yale maua mazuri yanainuka, basi anamvutia mwenza wake kwa ajili ya mambo ya mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya kiuzazi. Na kama nilivyosema, hawa ndege ni moja ya ndege wazuri na pengine ndio ndege wazuri zaidi wa kuvutia hapa duniani kuliko ndege yeyote. Lakini cha ajabu kabisa, tofauti na binadamu, tumezoea kuona binadamu wanawake ndio wamepambwa na sura nzuri na sauti nzuri na maumbo mazuri, lakini cha ajabu kwa hawa ndege basi dume ndio limepambwa kwa sura nzuri na rangi nzuri na umaridadi na mwendo wa maringo kuliko jike. Kimsingi ndege hawa hawapendi kuwa peke yao, hupenda kukaa katika makundi na ndege wengine. Wanapenda kuwa katika makundi yao, lakini wakati mwingine wanachangamana na ndege wengine. Na ndege hawa wana uwezo wa kulia au kutoa sauti za aina 11 kulingana na kitu ambacho wao wanahitaji kuwasiliana, yani wana namna 11 ya kutoa sauti. Hawa ndege wana uwezo wa kuishi miaka 10 mpaka 20 na hutaga na kuatamia mayai 3 mpaka 6. Na hawa ndege basi wanafahamika sana katika jamii nyingi duniani, huko Asia, Amerika, Ulaya, Afrika. Na kumbuka tulivyokuwa wadogo basi tulikuwa tunaimba baadhi ya nyimbo zinazohusu tausi. Kwa mfano wimbo mmoja ulikuwa unasema, nina ndege wangu tausi mzuri sana, nina ndege wangu tausi mzuri sana, anapokula wala hanywi maji, atakuja kufa kwa njaa na kiu. Unaona, tulikuwa tunaimba nyimbo za kumsifu tausi. Lakini kuna moja pia ya igizo moja lililokuwa linapendwa zaidi huko nchini Kenya miaka 2000, ilikuwa linafanyika huko Kenya. Hilo igizo basi lilikuwa linaanza na wimbo wa kumsifu tausi. Ilikuwa inaanza, tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani, la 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 la, sasa wataka nini katika watu wawili wameleta ufanani, japo tuko mbali mbali. So kwa hiyo si utamaduni wa nchi za Asia, Amerika, hata utamaduni wa Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki, huyu ndege basi alikuwa na sifa nzuri sana, yani yenye mvuto. Ndio maana wazazi wengi huwaita watoto wao tausi, wakimaanisha watoto wazuri, wamewapa jina zuri lenye kuvutia kabisa. Watu wanapewa majina tausi, na wengine wanasema yule dada ni mzuri, ni mzuri kama tausi, ana mwendo kama wa tausi. Hii yote ilikuwa ni kumsifu huyu ndege aliyepambwa kwa mapambo ambayo ni Mungu mwenyewe ndio anajua alikaa vipi wakati akimpamba ndege huyu. Kuna aina tatu za tausi.
Kuna aina mbili za tausi kutoka bara Asia na aina moja ya tausi kutoka katika bara la Afrika. Tausi wa India ni tausi, hii ni aina ya kwanza ya tausi. Huyu tausi wa India ndiye aina ya kwanza ya tausi. Huyu anaitwa tausi wa bluu. Na huyu asili yake kama nilivyosema ni nchi ya India na Sri Lanka. Aina ya pili ya tausi ni tausi wa kijani. Huyu anatoka maeneo ya nchi za China na Java huko. Na aina ya tatu ya tausi ni tausi wa Kongo, yani asili yake ni katika misitu ya Kongo. Tausi wa huyu aina ya kwanza, tausi wa bluu, pengine huyu ndio tausi mzuri zaidi kuliko tausi wengine pengine. Basi tausi wa aina hii wana rangi ya bluu kuanzia shingoni hadi kichwani. Manyoya yao yana mapambo kama macho ya binadamu. Kule mkiani kunakuwa na mapambo mazuri yenye sura kama macho ya binadamu. Na dume ana manyoya ya rangi tofauti katika, yani hawana rangi moja tu ya bluu, bali ni rangi zimechanganyikana. Dume anakuwa na rangi tofauti kama kijani, kahawia, hudhurungi, na rangi hizi sasa husaidia kumvutia tausi jike katika mahusiano ya kimapenzi au ya kijinsia. Yani kama nilivyosema, kwa binadamu warembo na walimbwende ni wanawake, lakini kwa tausi warembo na walimbwende ni tausi madume. Kwa hiyo sasa kama ilivyo ada kwa wanyama wote wanavyoweza kujilinda, basi tausi naye, tausi jike hujenga kiota kinachofanana rangi yake mwenyewe ili kujikinga na maadui wasije wakamvamia katika kiota chake. Tausi wa aina ya pili niliyemsema kutoka huko anatoka Indochina au Java. Huyu ni tausi wa kijani. Hawa tausi sasa unakuta dume ana mkia wa rangi ya dhahabu, mbawa nyeusi na madoa ya bluu. Tofauti na tausi wa bluu, mbuni wa kijani hufanana, majike na madume hufanana, isipokuwa jike huwa na mkia mfupi na shingo fupi na mng'ao mdogo kiasi kuliko huyu wa kiume. Yani wa kiume huwa na mvuto mkubwa kabisa. Cha ajabu sasa, kama nilivyosema, unakuta watu Waswahili wanawaita majina mazuri ya tausi watoto wao wa kike, lakini hawaiti wa kiume, wakati tausi mzuri ni tausi wa kiume. Nadhani ni tamaduni za Kiafrika au za Kiswahili kwamba tushazoea watu wazuri wenye mvuto sana ni wanawake kuliko wanaume. Na ndio maana nimesema tausi wa kiume ndio mwenye mvuto, ndio mlimbwende, ndio anatembea kwa maringo, na ndio tausi ambaye kwa kweli ana mvuto mkubwa. Aina ya tatu ya tausi ni tausi wa misitu ya Kongo. Hawa hawana mikia mirefu, wana mikia mifupi tu, na dume hunyanyua manyoya kama wale tausi wengine ili kumvutia jike. Na tausi wote wana kilemba kichwani mwao, yani wana vilemba vizuri vyenye kuvutia kabisa vichwani mwao. Tausi wote huruka, lakini kabla hawajaanza kuruka hutafuta nguvu ya kukimbia kimbia kwa hatua kadhaa ndio wakaruka, yani wanatafuta momentum. Hawa ndege chakula chao ni maua, majani, nyasi, mbegu, wadudu wadogo, chura, minyoo na kadhalika. Ndege hawa hupenda kukaa katika makundi ili kujilinda na maadui. Wakati usio wa kuzaliana, majike hukaa katika makundi yao na madume hukaa katika makundi yao, lakini ufikapo muda wa kuanza kuzaana, ndege hawa hukaa mchanganyiko katika makundi yao, ambapo jogoo mmoja hukaa na majike kadhaa. Majogoo hutumia rangi zake nzuri kuvutia majike. Kwa hiyo dume mwenye rangi nzuri zaidi ndio dume anayepata na kufuatwa na majike mengi, na ndio anayepanda majike mengi. Yani anaponyanyua hivi mbawa zake nzuri na rangi zake nzuri na mkia wake, basi unapokuwa unavutia zaidi na rangi zake zinavutia zaidi, basi majike wanamfuata zaidi kwa ajili ya kukutana kimwili au kukutana kiuzazi kwa ajili ya kuzaliana. Kwa hiyo dume mwenye rangi nzuri zaidi ndio hupata majike wengi zaidi kwa ajili ya kupanda. Unaona ni tofauti na wanyama na binadamu, na maana maana sisi binadamu tumezoea kuona wanawake wenye sura nzuri zaidi ndio wanafuatwa na wanawake wengi zaidi. Dume akishampanda jike Jike huanza moja kwa moja kuandaa kiota kwa ajili ya kutaga mayai. Basi jike anapoanza hiyo kazi, jogoo huendelea na kupanda majike wengine. Najaribu kujiuliza kama binadamu na sisi tungekuwa hivi, basi ulimwengu ungebadilika kidogo, maana sasa tuna mfumo mwingine. Ungekuwa pia ulimwengu una mfumo mwingine, tungekuwa tunabembelezwa na kina dada kama wao tunavyowabembeleza, basi na sisi tungekuwa tukidengua wanatubembeleza kutokana na uzuri wetu. Lakini basi ndio hivyo, huo uzuri alipewa tausi wa kiume. Tausi wengine hutengeneza viota vyao juu ya miti na wengine hutengeneza viota vyao ardhini. Tausi huatamia mayai kwa wiki 4, yani siku 28. Na vifaranga wa tausi wawapo wadogo wote hufanana na mama yao. Baada ya miaka miwili majogoo huwa na rangi inayotofautisha majike na madume, yani wanavyozidi kukua ndiyo rangi yao inazidi kubadilika, lakini wanapokuwa wadogo wanakuwa wanafanana tu na mama yao. Pia kuna tausi weupe. Hawa hutokana na kuchanganya mbegu kati ya tausi wa kijani na tausi wa njano, basi wakapatikana tausi weupe. Lakini nao pia ni warembo na ni walimbwende na wana manyoya ya kuvutia sana. Wanapokuwa wanaruka, wanapokuwa wananyanyua mikia yao, basi ni burudani kabisa. Tausi walitumiwa sana katika kasri za kifalme zaidi ya miaka 10,000 iliyopita. Walitumika sana huko Asia, Afrika, Ulaya na pengine Amerika kama mapambo katika falme hizo, katika falme za Mesopotamia, falme za Misri zilizokuwa falme kubwa kabisa na imara kabisa katika karne nyingi zilizopita. Basi tausi alitumika kabisa kama kiumbe mwenye kupamba hizi kasri za kifalme. Hata wakati wa Mfalme Suleiman basi kulikuwa na hawa ndege wengi sana walikuwa wakipamba kasri lake. Kwa sasa tausi wamepungua sana kutokana na kukamatwa sana na binadamu na kuuzwa na hatimaye kutolewa manyoya kwa ajili ya shughuli za mapambo ya ulimbwende. Tangu miaka mingi iliyopita, manyoya ya tausi yalitumika kama kutengeneza mavazi mazuri ya watu matajiri, ambayo mavazi hayo yalitumika katika shughuli maalum kama harusi, sherehe na mambo mengine. Kwa hiyo watu wengi matajiri walitumia manyoya ya tausi kama mapambo katika nyumba zao na katika nguo zao chache zenye gharama kubwa sana. Yaani mtu maskini wa hali ya kawaida hakuwahi kuvaa nguo iliyopambwa manyoya ya tausi. Lakini baada ya teknolojia kukua, basi na hawa tausi kuwa wachache, kuna michoro mingi ya nguo tofauti zenye kuigiza rangi ya manyoya ya tausi. Si nguo tu, kuna karibia kila aina ya mapambo yanayotumia rangi ya manyoya ya tausi. Kuna hereni, kuna magauni, kuna shera, kuna bangili, kuna kofia ambazo zimedesainiwa kwa rangi ya tausi. Na hii yote ni kumsifia tu huyu ndege kwa uzuri na ulimbwende na urembo wake. Yote hii basi imetokana na huyu ndege kuwa na mvuto zaidi pengine kuliko ndege yoyote duniani. Ama kweli tausi ni ndege mzuri. Tuendelee kumwenzi, tuendelee kumlinda na kumfanya azaane zaidi katika mazingira yetu, tusimuue tunapomuona, tuendelee kumlinda ili mapenzi ya Mungu yaendelee kutimilika duniani, kwamba alipamba dunia kwa namna nyingi kabisa. Asanteni sana wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Elimika Sasa. Tusahau sasa kusubscribe, kulike na kushare. Unabonyeza hicho kitufe pale kama inavyoonekana. Kila tunaporusha kitu wewe unakipata, alafu mambo yanakuwa mazuri. Asanteni sana.